Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Konde Boy. Kuna shabiki mmoja hapa kwa HARMONIZE, baada ya HARMONIZE kwa amesema kwamba jamani, mkae single, acheni kuwa na wapenzi kwa sababu ukikaa single unakuwa na uhuru sana. Unakuwa na amani sana, unapata paka na muda wa kucheza, wa kucheki movie, kuangalia mpira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anawaambia jamani, kuweni single, acheni kupapatikia mapenzi. Mapenzi sio mazuri, yatakuja kuwatoa roho bure. Lakini watu wanawaambia kwamba Konde Boy usitushawishi, baada ya kulogwa na KAJALA wachukia wanawake, unataka na sisi tuishi maisha yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe kama umerogwa, umerogwa kivyako. Sisi tutaendelea kuenjoy na watoto wazuri, na tutaendelea kuenjoy na mapenzi kama kawaida. Sasa kuna shabiki mmoja bana hapa, yeye alijitokeza akaenda nje ya mada kidogo, akaenda akaongelea swala la Diamond kuweza kupush muziki wa Tanzania, akaongelea masuala ya Diamond kupewa heshima yake hapa Tanzania, lakini mashabiki wengi kweli kweli hapa wamejitokeza, wamemkataa. Watu wengi sana wamekuja, ameleta gumzo jingine kwa sababu ilikuwa mada ni ya HARMONIZE akishauri watu kwa single, lakini yeye akapita njia nyingine akiongelea, akaanza kumuongelea DIAMOND Platnumz, na watu wamekuja kumvaa kweli kweli hapa. Wamemvaa sana. Unaita timu, unaita Diamond, wakati sisi tunaongelea masuala ya usingo.
Hi fam, this is Konde Boy, and today I want to tell you something very very serious. Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana. Hiyo nafasi ya kuwa single unayo, itumie vizuri. I think I gotta pause the music. I have to pause the music. Nikwambie. Hiyo nafasi ya kuwa single ulionayo, wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted, and I dare you. Usijishawishi, si oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye, umeagana naye. Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana. Moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle. Ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu. I dare you. Usijaribu. Utanikumbuka. Stay single, stay plenty. Stay relax. Unajua sasa mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira Jumamosi.
Huyo mwamba anaitwa ni Mwanza. Mwanza Huduma amesema kwamba ukipitia comments nyingi za Watanzania inaonyesha ni jinsi gani hii nchi imejaa watu walio na akili ndogo sana, tena zenye chuki kubwa, hasa kwa Watanzania wenzetu wanaopiga hatua. Tunapaswa kujivunia mchango mkubwa sana alionao Diamond kwenye industry ya mziki wa Afrika. Amekuwa ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Leo hii hata hao wanaojiita ni wafalume wanaiga kila kitu kutoka kwake Mondi. Amefanikiwa kubadilisha sanaa ya mziki kuwa biashara tena yenye pesa nyingi sana. Mapinduzi aliyoyafanya Diamond anastahili kupewa tuzo ya heshima, tena sio ya udaktari, bali ni tuzo ya uprofesa kabisa. Watanzania huwa hatuna desturi ya kupenda vya kwetu. Tunajiuliza kila siku kwa nini wasanii wetu hawafiki mbali hata kwenye tuzo za nje. Lakini sisi wenyewe hatuwapendi. Kula yenyewe hatuwapigii. Tofauti na Nigeria na nchi zingine wanawapenda na kuheshimu sana wasanii wao. Hatutaona mchango wa Diamond leo. Hatutakuja kuona mchango wake leo kwenye mziki. Kwenye hii industry ya mziki mpaka siku atakapokuja kufa, ndo kama ilivyo kwa Kanumba, na leo hii Bongo Movie nayo imeshakufa. Ina hali mbaya sana. Binafsi nampongeza sana Diamond kwa ubunifu mkubwa sana alionao, na anajituma sana na anastahili heshima kubwa sana. Big up sana Diamond Platnumz, na kupenda sana mzee baba. Mungu akuweke kwa ajili yetu sisi mashabiki zako. Kwa maana yake hapa anasema kwamba Diamond akifa ndio watu watakuja kujua mchango wa Diamond. Watakuja kusema kwamba Diamond kumbe alikuwa anapeleka muziki mbali kama ilivyokuwa kwa Kanumba. Baada ya kuwa amefariki ndo kaanza kumsifia Bongo Movie mpaka leo hii wanasema kwamba imeshakufa, lakini wahusika wenyewe waigizaji wanasema siku hizi ndio kuna pesa kuliko zamani.
Kwa hiyo hapo nashindwa kuelewa. Labda sisi watazamaji ndio mnaona kama vile movie zimeshakufa, lakini waigizaji ndio wanaona kwamba sasa kweli pesa ipo kwenye movie tofauti na zamani. Sasa hapo nashindwa kuelewa. Unasema kwamba wewe unafaa kuwa mwandishi wa riwaya, tamthilia, magazeti ya simulizi, kuchukua kodi wanyoshe. Uko vizuri sana. Unasema kwamba kabisa nimekubali mzee baba, umeandika ukweli. Unasema hivi, nikikuuliza huyo mtu unayemtaja mchango wake moja kwa moja kwenye Bongo Flava ni nini? Unajua Bongo Flava wewe? Unajua kina nani wamepigania huu mziki kufika hapo ulipofika? Diamond amekuja kukumbwa na wimbi la mabadiliko ya kidunia. Zama za utandawazi, sio kwamba yeye amepigania mziki wetu wa Tanzania. Watu wa kupewa heshima kwa mziki ni kina Master J, P-Funk Majani, Marehemu Ruge na wengine. Kumbuka msingi ndio uimara wa vyumba na msiwa Bongo Flava, kina Dully Sykes, Song Dog, kina Sugu, Professor J ndio wasanii wa kupewa heshima na sio Diamond. Diamond kafanya nini kwenye mziki wa Tanzania? Wanasema kwanza akaleta mada mbili tofauti, mbwa huyu mtu akazungumzia ukipata nafasi ya kuwa single usicheze. Alafu yeye anakuja kutuandikia waraka wa Ibrania kuhusiana na Diamond. Mjinga mkubwa huyu, fala wewe, pumbavu kabisa. Wanasema kwamba nenda ka comment kwenye page ya Diamond. Hapa ni kwa HARMONIZE, anafanya biashara yake ya mziki, anapromote mziki wake mpya aliotoka sasa hivi. Wewe unakuja unazungumzia Diamond. Si ungeenda kwa Diamond kwenda kuzungumzia kwenye page yake? Acha kuharibu biashara za watu. Kama unamkubali ni wewe, nenda ka mwanifollow HARMONIZE, kamkubali Diamond kwake huko kwenye page yake ya Instagram, na sio kuja hapa kuletea habari za Diamond. Sisi tuna mjadala wetu wa usingo, tunashauriwa na msanii wetu jinsi ya kuwa single, alafu anatuambia mambo ya Diamond si kufanya nini. Mpumbavu wewe. Wanasema kwamba na wewe una akili kabisa. Wanasema kwamba msiishie kucomment tu, mnifollow kabisa pia. Wanasema kwamba aliyesoma afanye summary jamani, mimi sijasoma hiyo comment ya mshikaji. Wanasema kwamba notes, this technology ndio imebadili mziki, direction ya mziki duniani. So kilichofanyika kwa wasanii wa Tanzania ni kubadilika pia na ili kuendana na market ya dunia. Diamond ikapita kwenye wakati ambao mziki umebadilika, umekuwa ni market ya digital na sio tena kama ilivyokuwa zamani unauza makaseti. Wasema akili yako na kusoma kote umefikiria hapo Diamond tu, wengine tu tunaye yetu kuliko wewe pia. Endelea kuwaza kivyako vyako na sisi tuwaze kivyetu. Sasa jamaa anataka tumwabudu Diamond hadi kufa. Anasema hatusapoti vya kwetu sababu hatumsujudu Diamond. Wakati huo huo Diamond huo huo anafumbia macho wengine, anataka apate yeye na wengine wakoswe. Hatuwezi kufanya ujinga. Wanasema yani Watanzania yani Mtanzania wa kwanza mwenye chili ni wewe, mwenye akili ni wewe, ambaye amekuja kwenye akaunti ya HARMONIZE na kucomment habari za msanii mwingine. Inaonyesha wazi ni kiasi gani unamchukia na unahitaji sana kubadilisha mtazamo na hisia za mashabiki au watu wanaomkubali na kumfuatilia HARMONIZE. Ni kwamba huyo uliyemtaja ni mzuri na kuwatengenezea mindset ya kwamba wanamchukia huyo uliyemtaja. Ungekuwa na akili aise, wanasema kwamba umeandika mambo marefu afu asiyokuwa na maana. Yaani mimi hata sijasoma yote. Wanasema umejituma sana kuandika, ila huyu huyu ndio anadharau na kejeli kwa wenzie na kuwaambia wenzake hawajui kuimba. Kiukweli Diamond mimi nilikuwa namkubali sana zamani, lakini sasa hivi nimeshamfuta kabisa. Sio msanii wangu pendwa tena. Bora nibaki na Konde Boy aendelee kutupa tips za kuwa single. Namkubali sana mzee baba, hongera sana wewe, nakupenda mno, nakupenda hadi kesho. Bwana, hizo ni comments za watu baada ya huyu mwambo kujitokeza kwa Konde Boy akitoa ushauri kwa watu wampende Diamond Platnumz, waishi na Mondi. Sijui na maoni gani wewe kwa mitaka kucheza na tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you.